Wiki moja baada ya viongozi wa makanisa kutangaza marufuku ya siasa kwenye makanisa, viongozi wa kisiasa wameonekana kuheshimu agizo hilo, huku wengi wao wakiepuka kuzungumzia siasa.
Hata hivyo, kwa baadhi waliozungumza, hotuba zao zilijikita kwenye wito wa umoja na maridhiano, kama Moses Waweru anavyoarifu.
Kanisa la AIPCA Gathaithi katika eneo bunge la Githunguri, kaunti ya Kiambu, ilikuwa mwenyeji wa wanasiasa wanaohubiri injili ya Hasla wakiongozwa na naibu wa rais William Ruto. Ruto akiwa hapa kwa mwaliko wa mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kiambu Gathoni Wamuchomba na kusindikizwa na aliyekuwa gavana wa pili wa kaunti hiyo Ferdinand Waititu, gavana wa Turkana Josephat Nanok, seneta maalum Isaac Mwaura miongoni mwa wengine. Lakini Jumapili ya leo, tofauti na wiki chache zilizopita, naibu wa rais pamoja na ujumbe wake waliepuka siasa kanisani na kujikita kwenye mada ya ibada pamoja na masuala mengine ya kiimani.
Vile viongozi wetu wa kanisa walivyosema, sisi tulio viongozi na wanasiasa ni vizuri tuheshimu madhabahu na kuheshimu kanisa. Tusije tukaleta siasa na mashindano ya siasa katika madhabahu ya Mungu. Mimi nakubaliana na hawa 100%.
Lakini baada ya kuvua vazi la ibada, Ruto na ujumbe wake walijitosa kwenye mitaa tofauti katika eneo hilo, ikiwemo Githunguri mjini, Ikinu, Gathaithi na hatimaye Kiambu mjini, ambapo walipigia debe siasa za Hasla. Ruto akiwa kwenye ngome ya Rais Uhuru Kenyatta alitetea uamuzi wake wa kujitenga na chama cha Jubilee na kuingia kile cha UDA.
Aliwachia chama ya Jubilee Murathe na Tuju. Sasa Murathe na Tuju wamesambaratisha Jubilee. Mara ya mwisho tulikuwa tunasikia ati wanataka kuuzia mtu ya kitendawili.
Katika siku yake ya mwisho ya ziara eneo la Nyanza, Jimmy Wanjigi alihudhuria ibada katika kanisa la St. Teresa Kibuye ambako alifuata ibada kama raia wengine. Hata hivyo, Wanjigi anayelenga kumpiku Raila Odinga kwenye mchujo wa ODM kupeperusha bendera ya chama hicho kwenye uchaguzi wa urais mwakani alihutubia wenyeji wa Kisumu nje ya kanisa hilo. Naye kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi, ambaye anawania tiketi ya muungano wa OKA kuwa mgombea wa urais, aliendeleza azma yake ya kutoa kura za Mlima Kenya mwaka wa 2022. Mudavadi akiwa katika siku ya pili ya ziara yake kaunti ya Meru, alihudhuria ibada katika kanisa la Methodist la Chebuene, eneo la Kithoka, Imenti Kaskazini. Hata hivyo, Mudavadi hapa alionekana kuchukua fursa aliyopewa kugusia maono yake.
Tunataka makanisa yetu yatusaidie sana kwa mambo ya civic education wakati huu, kwa sababu mara kwa mara tukiona kuna upungufu wa civic education, watu wanachagua viongozi bila kufikiria.
Kupungua kwa siasa kwenye nyumba za ibada kukifuatia msimamo wa kanisa Katoliki, kanisa la Kianglikana na lile la Kievanjelisti. Viongozi wake walipoonya kuwa hakuna wanasiasa watakaoruhusiwa kuvuruga imani kwenye nyumba za Mungu. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.